Shukrani za dhati zikufikie mpenzi mtazamaji wa Msope Television, uliamua kukaa nasi na kuchili nasi ili kuendelea kuzipata stories zinazotrend hapa mjini. Leo katika Amex nimekusogeza story ya bwana Romy Jons na Baraka the Prince. Kwa haraka haraka tukirudi kama wiki moja hivi nyuma, watu hao waliweza kutrend vikali baada ya pale Romy Jons aliweza kudaiwa kama amemtongoza mpenzi wa Baraka the Prince ya Najma. Watu wengi waliweza kuizungumzia hiyo issue kwamba ni kiki na kwamba watu wanatafuta tu maarufu zaidi, hamna kitu kingine chochote. Wengine waliweza kuhisi kwamba kuna nyimbo inaweza kaachwa katikati yao. Mawazo ya watu hawa hayajaenda mbali sana baada ya kile kilichoweza kutokea leo katika ukurasa wa Romy Jons wa Instagram na kuweza kupost cover ya nyimbo ya Baraka the Prince aliyomshirikisha Romy Jons, kwamba nyimbo hiyo ni ya Romy Jons iliyokwenda kwa jina la Bora Jiwe. Yaani nyimbo hiyo inaitwa Bora Jiwe. Sasa hatujui humu ndani kitaimbwa kitu gani, maana jina tu la hiyo ngoma ni noma sana, Bora Jiwe, Bora Jiwe. Pamoja na yote, Romy Jons amedai kuwa ameachia ngoma hiyo yeye na Baraka the Prince kama ni mwanzo tu, maana hapo mbeleni kidogo anaweza kaachia albamu yake itakayo contain nyimbo kadhaa, na hii itakuwa zaidi ya nyimbo 7 mpaka 20 hivi kama alivyofanya bosi wake, yani kaka yake Diamond Platnumz. Na nukuu, kesho ifikapo saa 12 jioni nitaachia zawadi hii niliyomshirikisha Baraka the Prince. Hayo ni maneno ya Romy Jons aliweza kuyaandika katika ukurasa wake wa Instagram. Je, maswali ni mengi sana watu wanajiuliza. Je, Baraka the Prince alienda WCB kwa ajili ya kurekodi hiyo ngoma? Maana hapo nyuma kidogo ilionekana ukaribu mkubwa kati ya Baraka the Prince na WCB baada tu pale ya kuachana lebo yake ile ya Rockstar ambayo ilikuwa under Alikiba. Je, huo ndio utakuwa mwisho Baraka the Prince WCB au kuna kazi zingine zinafanywa kati yake na WCB? Je, njia walioitumia wao kupromote nyimbo yao kwa kutafuta kiki kupitia wapenzi wao, je, ni sahihi? Hayo ni baadhi ya maswali waliokuwa nayo baadhi ya wapenzi wa wanamuziki hao, yani Romy Jons pamoja na Baraka the Prince, huku ikikumbukwa kwamba Romy Jons pia ni DJ, kwamba nyimbo hiyo inaweza ikapewa shavu kubwa kabisa katika klabu mbalimbali. Huku watu wengine wakiendelea kujiuliza kwamba hivi Romy Jons hakuona mtu yeyote ndani ya WCB au hamna mtu anaweza kufanyisha kipaji chake ndani ya WCB mpaka akaamua kutoka nje kabisa? Yani ngoma ya kwanza tu anaachia, hajafanya na mtu wa WCB, kafanya na mtu wa nje, na ikizingatiwa Baraka the Prince hapo nyuma alikuwa na ukaribu mzito kabisa na Alikiba. Hayo ni baadhi ya maswali ya wapenzi wa wanamuziki hao Romy Jons na Baraka the Prince. Ila mimi ombi langu kwako ni moja tu, usiache kusubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu iliyokuwa chini ya posti hii. Zeni kuna kengele itatokea mbele yake na yenyewe naomba ubonyeze mara moja tu. Hapo utaweza kujiwezesha kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu kwa wakati. Pamoja na yote, Ndaga Fijo.